Kama tulivyoongea usisahau jina ni Yombo Kani. Sasa jichanganye, kachanganye Kani na Manumbu, utalipa gharama zote.
Tuondoke bwana, mambo yangu muda unazidi kwenda.
Usinifokee, chukua pikipiki, kimbilia muda. Sasa ufike muda kabla yako. Hey, nikose mke na kuoa wewe, utajua mtoto utatolea wapi.
Yombo, tuheshimiane, kuwa na adabu basi.
Nikupe taarifa tu, sijawahi wala kufikiri kumiliki adabu. We naye mshenga vipi?
Ushenga sio kazi rahisi, ungetaka mke ungeenda mwenyewe.
Yaani mimi nishinde udalali? Sasa wewe na dalali matofauti gani? Wewe dalali wa wanawake ndio maana ukaitwa mshenga. Dalali ni dalali tu. Tutaendelea kubishana hapa, unirudishie hela yangu.
Twende bwana.
Mwanangu, huyo mwanaume nasikia ni mtu na heshima zake. Hana pesa vibaya, hivyo sijui akaniangusha. Nasikia ni mfanya biashara na hakai Tanzania sana.
Usiongee mpaka nikuruhusu.
Sawa. Karibuni.
Asante mama.
Shukria, shukria. Kwani hajui Kiswahili?
Hapana, anajua ila kakaa sana India. Kwa hiyo kazoea lugha yao na sio lugha tu, mpaka mila zao kazoea hivyo hivyo. Kwa hiyo usimshangae sana.
Aha, kwa hiyo nikiongea naye ananielewa.
Bila shaka.
Habari yako baba? Namaste. Naweza kufahamu jina lako pia baba? Yombo Kani Chopra. Aha, sawa. Sasa baba, mimi sikujui vizuri. Ila mwanangu karidhia kuona na wewe. Na mahali kashataja ni milioni 2. Bado watu hawajala, mtaji kabisa, unafungua bucha na ng'ombe mmoja kuanzia biashara.
Yombo, vipi hapo?
Mwambie amuite kwanza, tupunguziane bei, tunamuona. Hapo ni hela inaongelewa. Tulipia mzinga wa nyuki na ataubeba.
Hapo umenena. Mama, nilikuwa naongea na mwenzangu hapa.
Nikome miso mwenzako.
Utajua mwenyewe bwana. Unajua bwana harusi mnamchanganya kidogo. Kwao washazoea kumuona mwanamke kwanza.
Sio kwetu tu, hata huku.
Utaharibu.
Kufuli kitasa, hebu ambie wamtoe bwana. Samahani jamani, naomba nikamuite mara moja.
Hamna shida mama.
Mungu wangu nakuomba nisaidie nipate mwanaume mwema, atakayelinda familia yangu, atakayejali familia yangu, atakayelinda ndoa yangu. We Sandra, amka, ameshafika. Kuwa makini na majibu yako kama tulivyoongea. Sawa mama. Nitoe hela sijamuona, mara hana macho na pua. He, nani wa kufanya kazi ya kwenda kuchinja ng'ombe wa kafara kwenye njia panda ya jeshi? Kaa kwa hapo ili muangaliane vizuri na mwenzako. Babangu muoaji, huyu ndo anaitwa Sandra, ni binti yangu, ndo anayefaa kuolewa. Hebu mama ngoja, nachokiona ni macho yangu au naambiwa huyu ndo anafaa kunioa mimi au? Ndo huyo hapo ndio kwao India. India ya wapi mama? Huyu ni muuza viatu Kariakoo na hana hata kibanda. Anadaka wateja juu juu. OMG, yani bora Mungu ameninusuru na huyu mzee tapeli. Kwanza namdai kiatu. Alinipa kiatu cha kunibana. Hiyo hela ya mahali atatolea wapi? Dalali wa wanawake. Nani mshenga? Tuondoke. Aibu imekushika bado kuharisha. Tuoane wafu wote, unaweza? Kwa windi gani ulionao? Kaniambia sio anaitwa nani Chopra, sijui nini Chopra, sijui nini Chopra, kumbe mbuzi wa sadaka. Haya nichinjeni sasa. Yaani hamna adabu na wageni tunao, tumekuja kuoa kupigizana kelele. Kama tumeshindwana sisi tuendelee na mambo yetu mengine, unabaki na zombi wako. Kwani shida iko wapi? Mambo yamekuwa mengi, mnautaka. Kama unao ulete. Asante mama. The question is, 2 itasimama kwa niaba ya milioni. Sandra itasimama kwa niaba ya X. The question is, 2 Sandra minus ndoa iziko tukifo. Tafuta thamani ya Sandra kwa thamani gani alionayo. Katika wateja wangu nikiwaona ashiko la baridi ni yeye. Bingwa kujaribu viatu 20 achukua kimoja na chenyewe achukue atachukua kesho. Yaani kama sio kusumbua uuzaji ni nini? He? Kama una hela acha mguu wako nyumbani. Leta kiwiliwili chako Kariakoo bila mguu wa kujaribia viatu. Mteja wanuka kikwapa kama hujaoga miaka 20. Mteja mbaili, yani kiatu uenda kuchukua dukani 10,000, lakini atachukua 5,000, atahakikisha unamuongezea, sijui atumie kizizi au jasho linalewesha. Yani wewe wanakuuza milioni 2 jamani, si bora mamako angezaa chatu, angeenda kumuuza makumbusho huko. Yani wewe na hiyo shape kama daraja la kamba utaolewa na nani anayepumua? Alikuja Kariakoo akaangusha pochi, vikadondoka vipodozi, wanja, lipusitiki, uso ule udongo wa usoni wa kusaga. Hey, na kipodozi cha ngono kikafuata pwa, kinga tatu zinafuata nini? Za kazi gani? Anauza online, atembezea wateja. Huyu mngemuita, huyu sio kumuita Sandra, mngemuita Sanda.
Yombo, tuondoke.
Sijamaliza hesabu yangu, sijapata thamani. Baba, tusamee, sisi tumeelewa. Mimi na mwanao nani mbuzi wa sadaka? Ni yeye mwanangu. Hajiunge Freemason mchinje upate utajiri, anamaliza hewa duniani. Yaani sisi kwetu tunatolewa mahali, ila mali yake nisingeipokea. Miungu yetu hasa Sheshinagi angekasirika kabisa. Na wewe Shivania tuondoke.
Nani Shivania?
Aliyenijibu Dali wanawake.
hana jina.
Hebu tuondoke bwana.